Jamani, mimi kuna kitu kinanikera leo katika kijiwe cha walokole.
Kero gani?
Hivi kwa mfano, ibada inaendelea.
Ndio.
Kuna waimbaji binafsi pale.
Ndio.
Labda mmoja tayari labda ameshatangazwa kwamba jamani, labda John leo utatuimbia. Labda kwa mfano hapa huyu ndugu yangu huyu mimi anaimba ni sauti ya Simba. Si ndivyo jamani?
Kutokana na utaratibu wa kanisa.
Kutokana na utaratibu wa kanisa. Yaani ameambiwa kabisa na MC, jamani anamalizia John hapa na wewe sauti ya Simba utafata. Si ndivyo?
Ndio.
Lakini muda ule unafika unakuta sauti ya Simba sasa ndo anaanza kupeleka CD wakati ndo wakati wa kwenda kwenye stejini pale madhabahuni na kuanza kuimba. Inakuwaje hii?
Huo ni usumbufu. Kwa sababu kama ushapewa utaratibu, inakuwaje tena mpaka mtu atoke jukwani, wewe ndo unaenda pale unapeleka CD yako, sijui flash yako, au wakati mwingine hata nyimbo unaotaka kupiga hujui ni namba ngapi. Ni usumbufu yani.
Usumbufu.
Mimi nadhani ni superstar. Yaani yeye anataka akifika sehemu, yani haonekane kwamba atatoa mara mbili mbili. Yaani aitwe mara ya kwanza, aitwe mara ya pili. Mtu anataka aonekane. Ajimwamba afai kwamba yeye ni nani? Ni superstar. Kwamba bwana Emmanuel Mwakajinga. Sawa? Uje uimbe. Anaona bado hajanisikia. Bado hajanisikia. Kwa anataka aitwe mara ya pili pili, mara tatu tatu aonekane kwamba yupo.
Huo ni ushamba tu. Ni ushamba kabisa. Yaani mtu unajua kabisa sawa. Umepandwa kwenye lisiti. Sawa. Alafu umeitwa bado umeuchuna tu. Yaani umeuchuna tu.
Tuishi. Sio lisiti. Listi. Sio lisiti. Listi sio lisiti.
Listi.
Sio lisiti.
Listi.
Sio lisiti.
Na sio kupandwa, na sio kupandwa.
Sio kupandwa.
Aha.
Na tufungue na darasa la kufundishana Kiswahili vizuri.
mtu umepangwa,
Maana anaongea mpaka anarusha kama vile vijiwe jiwe na
Kaa vizuri, tega masikio yako kwa umakini. Unaona?
Kama kaa.
Sawa.
Amina, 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 kwema.
Shalom.
Shalom, shalom. Kwema kabisa.
Kwa hiyo bwana, Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Na jembe.
Sema mimi hapa nachokiona hapo ni nini? Ni kwamba ukweli jamaa bwana.
Bwana Yesu
Kule bwana.
Pita basi ukae mtumishi.
Sisi tuna vitu vya kueleweka.
Unakuja na majembe kijiweni.
Nasikia.
Kuna shamba hapa.
Sikilizeni basi pia na mimi hoja yangu mama. Niko hivi, jamaa kiukweli wanasumbua. Kwa mfano unakuta nani mwimbaji mwingine? Ashaenda mpaka pale. Labda unakuta kanisa halina kompyuta. Ameweka flash yake. Namba ngapi? Hajui na yeye. Anapeleka mbele.
Peleka mbele.
Peleka mbele.
Haujui hata namba ya ngapi. Ndio hicho kichwa ni kera.
Unakuta sasa kama MC mwenyewe unakuta MC naenda kapoa, basi unakuta kanisa ule bwe.
Watu wametulia. Sasa hapo hapo utakuta yani waumini nao wakiwa wametulia nao wanangojea sasa. Wanaweza tu kusema huo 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 huo. Hawajui hata wimbo gani. Yaani bichwa hilo, unajua mimi ndo superstar tena. Nyimbo zangu zinakubalika. Kumbe hamna kitu.
Hamna.
Hamna.
Jamani ndugu zangu, mimi nimewaelewa. Hii ni sawa kweli?
Hii sio.